I wish ingekuwaga na mavumba mkwanja manoti bamijo ululu femi moyo wangu mwarobaini mchungu ukiuziwa same mara 70.
Unaambiwa moyo wangu wa mwarobaini mchungu ukiudhiwa, samehe mara 70 uozungu mi sijajaliwa. Ebane, mzigo unakwenda kwa jina la Kwangwaru kutoka kwake Harmonize akiwa na Diamond Platnumz. Video ya ngoma hiyo ilipakiwa rasmi kwenye mtandao wa YouTube, ilikuwa ni April 14 ya mwaka 2018, na leo hii imefikisha jumla ya views au watazamaji milioni 90 na zaidi kwenye mtandao wa YouTube, na inakuwa ngoma ya tatu ya msanii kutokea hapa East Africa yenye views wengi zaidi au watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao huo wa YouTube. So ni ngoma ya tatu ya msanii kutokea hapa Afrika Mashariki yenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Ya kwanza ni Nama ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa. Ya pili ni Waya kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi Mokolo Bilanga Bosi Mboka, hapa namzungumzia Koffi Olomide. Ya tatu ndo hii Kwangwaru ya kwake Harmonize akiwa na Diamond Platnumz.
Oh baby, asante si kidogo. Oh.
Kuna baadhi ya watu wataanza kuhoji Middlesimba, kwa nini hujaiweka Yope Remix? Yope Remix ni ngoma ya Innoss'B. Rekodi ambayo Diamond Platnumz aliiweka kupitia Yope Remix ni ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube iliyopakiwa kwenye YouTube channel ya msanii kutokea hapa Afrika ya Mashariki, lakini ngoma ni ya Innoss'B. So hizo ndo ngoma tatu za wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki zenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba.